Maisha yangu ni magumu sana, napitia kwenye kipindi kigumu sasa hivi. Wapangaji sina tena, wote wamenikimbia, hata mama ya mke wangu pia na yeye pia amenikimbia. Mwanangu yuko shule, sina ada ya kumlipia tena. Sasa sijui akirudi itakuwaje. Wapangaji na wenyewe wameshanifahamu tabia yangu ya kuwa gubu huku ndani ya nyumba. Kila mtaa wameshanigundua mimi sina thamani tena kwao. Natafakari sasa nifanyeje?
Kama awali tulivyozungumza, lengo ni wewe na wewe bwana kuelewana, kuombana msamaha. Kama wanawake wako wengi, hakuna haja ya kulia kwa sababu ya mapenzi. Wako wengi sana wanawake, na nyie wote mmekamilika, sijaona dhaifu hapa. Kuanzia viungo, wewe bwana, wote mko sawa.
Ni kweli kabisa. Unajua hata mimi hili jambo limekuwa likiniumiza sana kichwa changu. Hivyo kama leo wamepata fursa ya kuja kwako na kufika hapa tukakaa pamoja, lengo jema ni kupatana. Lakini maadamu leo wamefika hapa kwangu na wewe pia umekuwepo, ni vizuri wakapatana na wakaelewana. Na kitu kikubwa sana, hata Biblia zinasema walipo wawili watatu katika upatanishi ni jambo jema.
Kweli.
Huu ugomvi nafikiri tungefika stage hao watu waachane na huo ugomvi La msingi wafike stage wapeane mikono, maisha mengine yaendelee
kabisa. kabisa. Alafu dogo, Wewe sio mtu wa kulilia mapenzi kabisa. Kabisa. Mbona unatia aibu? Mbona unatia aibu ukoo wetu? Kama wanawake wako wengi sana. Mbona unatia aibu sana? Wewe ni mtu wa kulilia mapenzi? Eh? Yaani kwanza huyo mtu ambaye mnamlilia fika hayupo kabisa hapa mtaani, ameshaondoka. Hayupo kabisa hapa mtaani. Kabisa. Sasa sioni haja wewe bwana na wewe bwana mkalilia mapenzi ili hali nimewashawaambia kwamba huyo binti hayupo sasa hivi. Kwa cha msingi nyinyi ni kuelewana, maisha yakaendelea. Au unasemaje mzee wangu?
Ni kweli kabisa.
Haya we, hebu mpe mkono. Mpe mkono bwana, tumalize kesi si tuondoke. Mambo ni mengi, tuna mambo kibao sasa hivi ya kufanya. Mkono vizuri. Sawa, kuanzia leo mmepatana, tukitoka hapa tunaenda kupata vinywaji.
Kabla ya kuondoka, niseme tu kutoka ndani ya moyo wangu.
Nimesahau kila kitu ambacho kimetokea na niko tayari kwa ajili ya kuanza ukurasa mpya. Hivyo naomba mwenzangu asijali.
Sio unatikisa kichwa, sema ndio.
Sawa ndugu yangu.
Mzee, hili jambo lishaisha. Kwa hiyo tunashukuru mambo yote yameenda sawa. Sasa sisi tupo pamoja au
Sawa, haina shida.
Sifa zake nataka nimweleze, uzuri wake afanani na chochote, maboi wote nao macho kwake, na pita yake lazima shingo igeuke.